Razia. Namkaribisha dada Razia aweze kuendelea na kipindi chetu ambacho leo tunaenda kufanya Mathayo 19 mstari wa kwanza mpaka 15. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amina, thank you dada Joyce na sisters wote na wote ambao mnasikiliza kipindi hichi na mnafuatilia Bible study. Bwana wabariki. Nitaanza moja kwa moja. Tunaenda na Matthew kama alivyosema dada Joyce kwamba leo tunaendelea na Matthew 19. Last week tulikuwa na 15. No, last week tulikuwa na 18. Asante sana dada Pam, it was wonderful. Kwa hivyo mi naomba niende tu moja kwa moja kwenye recap kidogo on what we did the last time. Okay, now this is me, just hold on. Okay, ngoja niweke hii hapa chini. Perfect. Sawa, okay, just recap. Cheza na vyote hivi. Okay, yeah, I hope that is nice. Okay. Ningependa tu kusema kwamba kwa mfano kama tunapoendelea na kitabu cha Mathayo ambao wote mnakifahamu, tumeanza vizuri, tunaendelea vizuri na kitabu cha Mathayo. Just kuwakumbusha tu ni kwamba ni kitabu ambacho kiko most detailed na kiko katika zile gospels ambazo tunazo. Kitabu hichi ndio kiko more detailed na katika hizo four gospels kiko very detailed, kinaelezea zaidi maisha ya Yesu. Najua kuna wale wengine ambao wanaongelea, lakini hichi kitabu kiko very detailed, na ndio maana pia wataalamu wanasema ndio maana kiliwekwa mwanzo, kwa sababu ukijaribu kuangalia maisha ya Yesu mwanzo mpaka mwisho, yani Mathayo anavyoelezea kiko very detailed, na pia ni link kati ya Agano la Zamani na Agano Jipya. Na pia tunaweza tukaona kwa mfano kama kuna tunaona kwa mfano kama kwenye hiyo Mathayo 12:28 inaelezea tu kwa undani zaidi. Na pia tunaona kwamba katika kitabu hichi pia tunaona kwamba kuna mambo yanafanyika katika maisha, kinaongelea yani kitabu cha Mathayo in general ni mambo yaliyofanyika katika maisha ya Yesu na kudhibitisha nabii 14 ambazo zimeelezewa kuhusu ujio wa Yesu, kazi ya Yesu, ambapo tunaona kwenye hiyo mifano hapo ambayo nimeweka kuna hizo different verses ambazo zinaelezea, na kama hiyo Mathayo 21:42 nasema Jesus said to them, did you never read in the scriptures, the stone which the builders rejected, this became the chief cornerstone. This came about from the Lord and it is marvelous in our sight. Kwa hivyo yani unakuta kwamba kuna anapoongelea kuhusu ili hii link iwepo, unakuta kwamba katika different chapters za Mathayo anaziconnect na nabii za Agano la Kale. Alafu tuna hiyo tu ilikuwa ni recap kuambia kwamba hii ndio the most detailed gospel, na pia ana link between the old and the new, na pia tunaona kwamba na yeah, that's it. Kwa hivyo kurudia tu kile ambacho dada Pam alisema last week, kuwakumbusha, ilikuwa inaonya zaidi kuhusu kutamani mamlaka. Tunaona kwamba kila mtu alikuwa anataka mamlaka, na tunaona kwamba tulifundishwa pia maonyo jinsi ya kutamani mamlaka na sifa za mamlaka, na kikubwa zaidi ni kutumika bila kuchagua kwamba unataka uwe wapi, kwa sababu Yesu mwenyewe tuliona mfano wake alikuwa ni alitumika na hakutaka madaraka, ijapokuwa alikuwa Mungu, lakini alinyenyekea mpaka akafa kifo cha aibu na cha mateso msalabani kwa ajili yetu. Na kingine pia tunaona kwamba kuhusu imani inayofaa, yani hiyo example ya watoto kwamba Mungu anapenda tunapoenda kwake tuwe na imani ya namna hiyo, yani tuwe na hiyo attitude kwa Mungu. Alafu na kingine tunaona kwamba tulikuwa tunaongelea kuhusu kutokuwa kikwazo, kwamba Biblia inavyotuonya kwamba tusiwe kikwazo na adhabu za kuwa kikwazo ni nini? Usiwakwaze wenzako. Kama unafanya kitu ambacho kinawakwaza wenzako, ni afadhali uachane nacho. Na kingine pia tunaona kwamba thamani ya mwanadamu kwa Mungu na upendo wa Mungu kwa binadamu, kwa kumtafuta kondoo aliyepotea, jinsi ambavyo aliacha kondoo wote wale kwenda kumtafuta kondoo mmoja. Inaonyesha jinsi gani ambavyo Mungu anatupenda, anatuthamini, kwamba hata ungekuwa wewe peke yako wewe hapo, Yesu angekuja tu kufa. Hakuhitaji kwamba awe na list kubwa ya kufanya kitu, kama sisi tunavyohitaji kuwa na sababu kubwa ili ufanye kitu, ama watu fulani, watu wengi wamefanya kitu fulani na wewe ufanye, lakini Mungu anaonyesha how special we are.
Alafu pia tunaona kwamba pia tumefundishwa kuhusu kusuluhisha migogoro kati ya ndugu na katika kanisa na katika imani tunapaswa kufanya vipi. Alafu na kingine tumeona kwamba ni umuhimu na nguvu ya umoja na mapatano, jinsi ambavyo nguvu ya kuwa pamoja. Ndio maana hata tunapokuja kwenye Bible study tunapia kwa encourage tuwe kanisa, twende kanisani, na pia on top of that tuwe katika makundi, katika fellowships. Yaani unapokuwa peke yako ni rahisi adui apate nafasi, lakini unapokuwa na wenzako unakuta kwamba ni vigumu. Kwa mfano kama kuni zikiwekwa pamoja, moto unawaka mwingi, lakini kama kuni moja ni rahisi hata iwezi kazimika. Kwa hivyo umuhimu wa mapatano, kuomba kwa pamoja na nguvu ya mapatano. Mnapopatana kama sisi tunakubaliana tuko hapa kwa pamoja, hii ni Bible study yetu, tunakuja kujifunza, na hata katika kuomba Mungu anasikia. Alafu na kingine pia tumeona maana ya msamaha. Tulifundishwa vizuri sana kuhusu msamaha. Nashukuru kwamba kuna ushuhuda utakuja kuhusu msamaha na kusamehe kama tulivyosamehewa. Kikubwa na mimi ninachojifunza ni kwamba nimesamehewa. Who am I kwamba nisisamehe, na kwamba kusamehe ni attitude, inabidi tuwe na moyo wa kusamehe. Na pia nilipenda pale ambapo aliuliza nisamehe mara ngapi, kwamba kifupi ni kwamba unapomaliza kusamehe, kwa sababu unaweza kuwa unahesabu, kwa sababu unapohesabu unaweza ukacount watu very meticulous, unaweza ukahesabu ikafika 7, 77, then ukasema nimeshasamea kutosha. Lakini hapa tunafundishwa ukishasamea umalize, unaanza tena moja, na tusiweke watu kwenye magereza. Dada Kanana alisema, which is nice. Na kwa sababu usiposamea ni kama kunywa, yani unakunywa sumu na unategemea mtu mwingine afanyeje afe kwa ajili yako. Kwa hiyo tusiweke vitu, tusamehe, it's for our own mental health and our well-being. Na kingine, leo tunapoendelea katika hii hapa, tunaona tunakwenda kwenye ni the fourth sermon, kwa sababu unaona Matthew pia katika kuandika nani yake ameandika different sermons. Kwa hivyo leo tuko kwenye sermon ya 4 ambayo sana sana katika hii chapter 18 na 19 inaelezea jinsi ambavyo Bwana Yesu hapa anaelezea jinsi ambavyo anaonesha mifano principles tofauti tofauti za personal na collective behavior za believers. Tabia za believers zikoje? Yaani hapa kikubwa zaidi katika hii 19 tutaona principles za yani mitazamo ya watu ya believers, watu waliookoka, watu wanaomjua Mungu, mitazamo yao na tabia yao, yani collectively, kama jinsi kwa pamoja ndio tutakavyoona kwa siku ya leo. Kwa hivyo na itakuwa nimegawanya kwenye mara tatu, na katika hiyo mara tatu nimegawanya ni kwamba kutakuwa na 19 hiyo 1 mpaka 2, Yesu awaponya wagonjwa. Alafu tutakuwa na kwenye Mathayo 19:3 mpaka 12 ambapo inapatikana kwenye hiyo Marko hapo. Na hapo tutaongelea kuhusu ndoa, talaka na matoashi. Alafu tunamalizia kwenye 19 ambayo ni 13 mpaka 15. Kwa hivyo yes, naomba nimkaribishe Dada Joyce utusomee hiyo Mathayo 1, 19 1 mpaka 2, alafu tuendelee na discussion. Karibu.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordan. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Umesema 1 and 2?
1 and 2, yes, tayari.
Yes.
Unaweza ukasoma tena na Marko 10:1.
Marko 10:1. Marko 10 mstari wa kwanza unasema, akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Makutano mengi wakakutanika tena, wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea.
Okay. Okay, asante, karibuni. Joyce, naomba uendelee moderator.
Okay. Anyway, nafikiri kwa neno hapo lilipo, kwa vile nasema tu Yesu akawaponya, nafikiri watu wanashindwa wachangie vipi, labda kama tu nirudishe back to you, alafu tutaendelea. Karibu Belinda. Belinda amenyosha mkono, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Mimi ninajifunza kitu tena kwenye mstari wa pili. Anasema makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Nakumbushwa kwamba sisi ndo tunatakiwa tufanye Ile initial step ya kufuata kitu fulani ambacho tunakihitaji kutoka kwa Kristo. Ameshatupa, alishakuja, amekufa kwa ajili yetu, ametuletea ukombozi, amefufuka, ametupa uponyaji, vyote tunavifahamu kutoka kwenye neno lake. Lakini if we don't go to him kumfuata kwa ajili ya kitu fulani ambacho tunakihitaji, then inakuwa kama yeye sio kwamba yani sawa unaumwa and then usipomfuata kuomba uponyaji for something specific ambacho kinakusumbua au kuomba msaada wa kitu fulani kingine ambacho kinakusumbua, and then yeye pia katika neno lake anatuambia anataka kutuponya. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye sisi ile initial step. Hata kwenye wokovu anasema, nafikiri Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni na kubisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, then yeye ndo anaingia kwetu. So mwisho wa siku he stands there waiting for us to make that first step, hatuforce wala nini. Then when you are ready and you acknowledge kwamba unamhitaji, yeye ndo anakuja. Amen.
Amen. Barikiwe. Karibu Dakanana.
Amina, asante Belinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani ulivyokuwa unaongelea na mimi nikapata wazo kwamba it's about faith. Tunakumbuka at his hometown hakuweza kuwaponya watu kwa sababu walikuwa hawaamini. Umeona, lakini hawa walimuendea kama unavyosema hivyo. Nilikuwa tunataka niongezee umuhimu wa kwamba healing came because hawa watu they went for healing. Umeona, wanataka. Umeona, so kwa hiyo nilikuwa nataka tuongezee hiyo point kutokana na maongezi hayo Belinda aliyoyasema.
Amen.
Asante.
Mbarikiwe sana Belinda na Dakanana. Kuna mwingine ambaye anataka kuongea kabla sijamkaribisha Darazia endelee? Hakuna. Basi karibu Darazia uendelee.
Amen. Okay. Okay, ngoja ni share screen yangu kidogo. Sorry, one minute. Okay. Sana sana ni kuhusu uponyaji. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusema kwamba just to add on mlichosema hapo ni kwamba ninachoona mimi hapo ni kwamba kama nilivyosema ni anakamilisha ni kwamba pia hapa tunamuona ni taarifa, yani tunaona kuhusu jinsi alivyokuwa ni kama Mesia mnyenyekevu na mwenye huruma na mwenye compassionate, kwamba yani hii ilikuwa ni safari yake ya mwisho, alikuwa anakwenda yani alikuwa anakwenda Jerusalem kwa kupitia Galilii na Jeriko, na pia ni kabla ya Pasaka na kusulubiwa, na hata arudi tena mpaka atakapofufuka. Lakini ni wanasema ni kama safari ya miezi 6, lakini alivyokuwa anakwenda huko kwenda kusulubiwa, lakini tunaona kwamba aliendelea kufanya kazi bila kuchoka, kwa sababu unaona kwamba alipita huko kote, kwa sababu yani kipindi hicho I can imagine kwamba alikuwa na moyoni mwake alikuwa very heavy burdened, kwa sababu it was a very difficult time, kwamba alikuwa anakwenda kusulubiwa na alikuwa anajua anaenda kufa, na anyway alikuwa anamaliza ile kazi ambayo baba alikuwa amemtuma, lakini alipita huko kote, alikuwa anaendelea tu kufanya kazi. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nilikuwa najifunza hapa ni kwamba hata sisi pia, kingine naona pia swala zima la upendo, alifanya kazi kwa upendo, kwamba hata sisi sometimes unaweza ukakuta kwamba kazi ambayo Mungu ametupa, na sio kama kazi, lakini maisha yetu ya Kikristo jinsi tunavyoishi huwa tunachagua. Sometimes tunachagua hapa niwe mwema, hapa nisiwe mwema, hapa nifanye, hapa sifanye, hapa nimechoka sana nisifanye. Lakini hapa najifunza kwamba yani Yesu hata kama alikuwa weighed na kitu kizito hivyo, lakini bado aliendelea kutenda mema. Kwa hivyo na sisi pia tuwe na tumuombe Mungu atupe huo moyo kwamba hata whatever we are passing through katika maisha yetu tusikate tamaa, lakini tuwe ni watu wa kutumika, kwa sababu Mungu anategemea tutumike wakati unaofaa na usiofaa, kwa sababu huwezi kujua, kwa sababu hao watu wote walikuja walikuwa wanahitaji msaada, na Mungu anatutegemea sisi tuweze kumrepresent. Hata unapokuwa kazini, unapokuwa nyumbani, popote ulipo, people need your help. Sio lazima waseme, lakini wanahitaji msaada wako. Kwa hivyo utumie kila fursa ambayo Mungu anakupatia kuweza to represent Jesus katika kila jambo. Amen. Karibu Joy, usome hiyo nyingine inayofuata.
Amen.
ambayo ni Mathayo 3 mpaka 12.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu na mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini naye. Amoaye yule aliyeachwa azini. 10. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila waliojaliwa. 12. Maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Amen. Amen. Karibu, karibu kama kuna mtu ana kuchangia, ninaomba kama utaratibu unavyosema tunyooshe mikono na tuendelee. Karibuni. Karibu Sister Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Mimi naanzia tu hapo ambapo imeanza hiyo Mathayo 19 hapo mwanzoni kabisa. Inasema Mafarisayo wakamwendea Yesu ili kumjaribu, ambayo ni kitu ambacho hata sisi kama Wakristo tunatakiwa tujue kwamba majaribu yapo. Na sisi vile vile tunapotoka, saa nyingine unatoka unaenda mahali hujui, lakini kumbe kule adui ameshakuwekea kitu fulani cha kukujaribu, na wewe bila kujua kwamba hapa ninajaribiwa, unaweza ukajiingiza katika mkenge wa adui. Lakini angalia Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linatuambia nani, hapakuwa hata na measure ya jinsi Bwana Yesu alivyokuwa na kuna mahali nilikuwa nasoma jana kwenye kitabu cha Ufunuo, Yesu anasema mimi ndio yule ambaye nina roho saba wa Mungu. Kwa hiyo roho saba ya Mungu tunakumbuka namba 7 inawakilisha 100%. So he was not using his own power, kama neno linavyotuambia tusitumie, it's not by power, it's not by might, but by the Holy Spirit. Kwa hiyo unamkuta Yesu mitego mingi ambayo wao walikuwa wamemwekea alikuwa anaweza kuitegua kwa sababu alikuwa anamtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna sisi vile vile tujifunze kumtegemea Roho Mtakatifu na tuziangalie situation nyingi katika kiroho kuliko kimwili. Karibu situation zote ziko kiroho kuliko kimwili. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba walikuwa wanamuulizia kuhusu kumwacha mkewe tena wanasema je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kwa hiyo hapa ni kama mimi huwa nasema saa nyingine kuna mtu anaweza akakuuliza swali, what they are expecting from you ni kukubaliana nao wao, na ndicho hicho walichokuwa wanataka. Walitaka Yesu awajibu the way wao walivyokuwa wanataka, lakini Bwana Yesu hakuweza kuingia katika huo mtego kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni neno. Kwa hiyo akaanza kuwafundisha, na hii kingine tena hapo tunachoweza kukiona, ngoja ni nani sana ili watu wengine wapate point, ni kwamba vile vile hapo unamuona akajibu akawaambia, mkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu na mume na mtu na mke. Kwa hiyo ina maana kwamba katika sheria yoyote ya Mungu, behind it there is a purpose of God.
Hamna sheria isiyokuwa na purpose, lakini watu wengi they are focusing on that sheria badala ya kuangalia what was it. Na ndio maana tunawakuta Wayahudi walikuwa wanapata shida sana Yesu akifanya kitu kwenye Sabato, kwa sababu wenyewe walikuwa wanaiangalia Sabato kama sheria, but they didn't look at sheria, what was the purpose of Sabbath. Na hapa tena unawaona what was the purpose ya uumbaji wa mtu na mume na mtu na mke. Na tunajua kwa sababu ya Mungu kuumba mtu na mume na mke ni kwa ajili ya ili uumbaji uweze kuendelea, pawe na reproduction. That is the point, reproduction. Kwa hiyo nitaachia hapo kwa sababu wengi mnajua sasa hivi the way people are trying to twist things ni kwamba ili kuondoa ile purpose ya Mungu. Wenyewe wanakuwa tu, oh, you can love anybody, but it's not about love, it's about kusudo la Mungu ambaye ameumba, alikusudia pawe na reproduction. Mungu awabariki.
Amen. Karibu dada Kanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nataka pia na mimi kuongezea tu kwenye mstari, sitakwenda mbele sana.
Amina.
Hapo Rebecca alipokuwa anasema, nilikuwa nafikiria yani Jesus anakwenda anaongelea maximum standard to please God, lakini ukiangalia Pharisees wanaangalia the minimum way to please God. Kwa hiyo inabidi tuwe waangalifu hata sisi tunatakiwa tuangalie the levels Mungu anazoziangalia, sio minimum standards. Nilikuwa tunataka niongeze hiyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Kuna mwingine anayetaka kuongea? Karibu Rebecca. Karibu Victoria.
Sorry, kwa sababu sijaona mtu mwingine anayeongea.
Sorry. Sorry, kuna Victoria, sorry. Ngoja Victoria ongea alafu nitakurudisha Rebecca.
Na Victoria, ngoja. Okay.
Karibu Vicky.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilitaka kucomment kitu kidogo tu kwenye mstari wa 11. Nafikiri mstari wa 11 unasema, lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Nafikiri karama ni kujaliwa. Anaongea watu ambao wanaweza wakakaa bila kuoa au kuolewa. Ni karama, mnajua ni karama, eh? Kwa sababu sio kila mtu unajua watu wengine wamebarikiwa tuseme, ndo hao wanawaita kwa Kiswahili kuna neno mmesema mataoshi. Nimesahau lilipo, nimesahau.
Matoashi.
Matoashi, si ndio? Eh? Au kuna watu ambao wameacha, yani ni gift from God kwamba you don't even have a desire to marry, lakini uko umejitoa kwa ajili ya Mungu, si ndio? Umejitoa, na sio kila mtu ambaye ana hiyo gift kwa ajili ya kukopi. Ukiona mtu mwingine anasema mimi kwa sababu sikupata mtu wa kunioa, sikupata hivi kuolewa, na mimi nitafanya kazi ya Mungu, lakini unajua kwamba hiyo ni kwa sababu it's not a gift kwako wewe, ni kwamba labda ilishindikana au ikuwezekana, lakini kukaa, yani kujitoa ili umtumikie Mungu bila kufikiria mambo ya ndoa au kufikiria katika hiyo kipengele ni karama kutoka kwa Mungu, si ndio? Ila kuna mstari, ngoja nisome huu mstari. Kuna mstari ambao unanibariki ukisoma 1 Corinthians 7 6-7, si ndio?
9.
Paul amesema kitu kizuri kuhusu watu ambao wanatakiwa kuwa single. Anasema, I say to this occasion, not as commanded, but I wish everyone was single just as I am. Paul alikuwa anajisema yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa single na alikuwa amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yeah? Anasema, yet each person has special gift from God of one kind or another. Sote tuna karama tofauti, lakini hiyo gift ya kuwa single as a singleness inahitaji grace from God.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina. Ubarikiwe sana. Karibu Rebecca.
Amen. Mi nilikuwa nachangia maana naona watu wengine mmenyamaza.
Wewe ongea, watakuja wengine. Wewe ongea.
Yeah, nilikuwa naongea kuhusu hiyo ndoa. Kwa hiyo kwanza kabisa tunachoweza kujifunza hapo kwamba ndoa chanzo chake ni Mungu. Kwa sababu mi kuna kwaga na watu wengine mpaka wanauliza what's the point of ndoa, sijui nini na nini, watu tu wasingeoana. Mi huwa nawaambiaga hivi, kama this is the only institution ambayo imekaa nearly 6,000 years.
Okay? Na hamna kitu kingine chochote ambacho kitu ambacho mwanadamu amekifanya kingekuwa kimeshakufa, lakini kwa sababu kimeanzwa na Mungu. Na watu wengi tunajua, watu mlioko kwenye ndoa mnajua kuna misukosuko, kuna saa nyingine, kuna siku unasema I fail, unashika kichwa kama sio neema ya Mungu. Lakini pamoja na hayo bado leo kuna harusi zinaendelea na zinafanya nini? Kwa sababu mwanzilishi wa hiyo institution ni Mungu, no matter what people are trying to do against it. Na kwa sababu ni chanzo chake ni Mungu, ndio maana ndio institution inayopigwa sana na shetani. Na mimi wanasemaga ni mahali ambapo tunapojifunza, especially watu waliookoka pale, yani ndio training yako ya kwenda mbinguni. You either fail because of your marriage or your marriage ndio itakayokufanya uwe saved. It's one of the two. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kwanza sisi wenyewe, kama hujaolewa, ni kuiombea sana ndoa. Tuna watoto wadogo, tuwaombee sana, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekianzisha. Ni Mungu ndio awe mwanzilishi wa hiyo ndoa na sio mwanadamu, kwa sababu wengine tulienda vichwa vichwa hivyo hivyo. Mungu atusaidie. Lakini wakati sasa tuko huku, umeshajua umeshafanya makosa, tumuhusishe Mungu. Lakini sasa ukiangalia tena kitu kingine ambacho Mungu hapa anakionyesha kwamba hii ndoa imeanzishwa na Mungu, alafu hawa wanauliza hivi na Yesu anataka kwamba hiyo ndoa yenyewe watu wanapounganishwa wawe mwili mmoja. Nadhani hapo ndio penye shida, penye kuwa mwili mmoja. Na watu wengi hapo, kama Yesu anavyosema kwamba kila mtu anatakiwa mwache baba yake na mama yake, unakuta ndoa nyingi zinapata matatizo kwa sababu tunaweza kuwaacha baba zetu na mama zetu physically, lakini psychologically wengi tuko nyumbani. Mimi nakumbuka mwanzoni mwanzoni nilivyoolewa, kila siku namwambia mume wangu, sisi nyumbani kwetu. Ananiambia nyumbani kwenu, hapa ni kwetu. Yaani kila siku alikuwa ananikumbusha, ananiambia hapa ni kwetu, tumekuja kujenga nyumba yetu na sitaki ulinganishe, useme nyumbani kwetu sijui tunafanya hivi, nyumbani kwetu tunafanya hivi. Kwa hiyo nimekuja kujua kwamba kweli wengi psychologically bado tuko nyumbani, especially wakati naishi Tanzania. Yani kila Jumapili nataka kwenda nyumbani, Jumamosi nataka niende nyumbani, yani inakuwa tu nimeondoka hivyo. Lakini kiukweli Mungu anachotaka mimi na mume wangu tuwe kitu kimoja, tuanzishe kitu chetu wenyewe ambacho ni tofauti kabisa, separate from our parents na watu wengine. Lakini paliponitisha ni hapa ambapo nadhani zamani kwa nikienda kanisani nikisikiliza, unasikiliza tu juu juu, inaposema kwamba hata hawa wawili wamekuwa mwili mmoja, mtu asiwatenganishe. Je, sasa hivi kuna mambo mangapi ambayo watu wanayafanya kutenganisha watu? Kuna maneno mtu unaenda kabisa, unajua kabisa nikimwambia rafiki yangu hiki kitu kuhusu mume wake, huyu atakasirika na wataachana, na bado you have the guts to go and tell that person. Kwa hiyo je, wewe sio hapa inaposema kwamba mtu yoyote asiwatenganishe, je, wewe sio mtu ambaye una nani kuwatenganisha watu? Haya, tujaacha tujawa mawifi, mama wakwe, sijui nani. Mara nyingi tunakuwa tunafanya vitu ambavyo our intention kwamba we don't want them, lakini tukumbuke kwamba ndoa yoyote, hata kama wewe you don't believe, just take it kwamba Mungu ndio ambaye amewaunganisha hawa watu. Kwa mimi ni heshimu, niwaombee kama wana matatizo au kuna mmoja ana makosa, niwaombee waendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo na tunaona kwamba Yesu alichokikubalisha kwamba kitu cha pekee ambacho mtu anaweza kukubaliwa kuachana na mume wake au na mke wake ni uzinzi only. Na huo uzinzi kama ukimwacha mke wako au mume wako kwa sababu nyingine yoyote, kila mmoja anazini. Nasema hivi with a pinch of salt kwa kusema kwamba Biblia hatuwezi tukaisoma bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi sasa hivi ambao ndoa zao wameachika sio kwa sababu hii, au wameachana sio kwa sababu hii. Kwa hiyo hapo ndipo tunaposema kwamba consult Mungu, mwambie Mungu katika situation yangu inakuwaje. Usiji nini laumu au kujifanya nini tuseme, kujihukumu.
Kujihukumu.
Yes, ukajihukumu kwa sababu sisi sasa hivi tunaye Roho. Ndio maana Yesu alisema ninawacheni Roho ili awafundishe na kuwaongoza na kuwakumbusha na vile vile kuambia mambo yajayo. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo Roho atakwambia hayajaandikwa kwenye Biblia, lakini Roho amekwambia kutokana na circumstance yako. Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki sana. Karibu Dakanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Asante Rebecca.
Amina.
Mimi nilikuwa kuna point nilikuwa najifikiria sana long time ago. Swali, the question wanauliza kwamba wanauliza issue ya divorce, if is it lawful to divorce, lakini unaona yeye Bwana anajibu on top of this question, anajibu kuhusiana na kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba kwamba mke na mume. Sasa hii ikawa inanifanya nafikiria issue ya obviously gender issue ambayo tunaona watu anahalalisha yani marriage sijui ni between men and men and men, women and women, vitu kama hivyo.
Unaona, nilikuwa najiuliza sana kwa nini Yesu ali kwenda kwenye extent ya kuexplain kwamba it was for one man and one woman. And then nikaja kujifikiria kwamba it was for the purpose of this confusion ambayo tunaiona sasa hivi kwamba watu they trying to create their own rules, yani kwamba marriage should be like whatever they think is right. Lakini Yesu kwa sababu alijua this situation itakuwepo ya confusion, akaelezea sasa this is how it was intended, one man one woman. Umeona hata mambo ya polygamism sijui ya nini, mume wake wengi sijui nini, hiyo nayo haikuwa mpango wa Mungu, lakini alikuwa anataka kuwa very specific kujibu hili swali ambalo wengi we are, unaona sasa hivi people are confused. Kwa hiyo nilikuwa tunataka kuongezea hiyo point kwamba swala ukiliuliza swali lilikuwa about divorce wao walikuwa wanaongelea, lakini yeye akalijibu katika bigger picture. Asante.
Amen. Amen. Na mimi nitaomba niongezea hapo kidogo. Point aliyoongea Rebecca nimeipenda ya kusema sisi sasa hivi tuna roho wa Mungu. Kuna swali lilikuwa kwenye chat, nafikiri ni Ayu ameuliza kwamba je, mtu akiwa amedivorce kwa sababu mwenzake alicheat au alikuwa amekuwa sio mwaminifu anaruhusiwa kuoa? The answer is yes. Okay? Na kama alivyosema Rebecca, zipo reason zingine ambazo hatuwezi kusema kwamba leo tunakuja kufundishana kwamba ya kwenye kila reason wewe unaweza ukamwacha ukishindwa endelea. Hapana. Sisi tuna Mungu na Mungu anatusaidia, lakini sisi wenyewe wa Kristo, kuna mfano mmoja ambao tuliuona recently, sio zamani sana. Kuna dada ambaye alikuwa mwimbaji na akapigwa na mume wake mpaka akafa. Lakini nikwambie, hakuwa ameanza kupigwa only that day, alikuwa ameshapigwa na kupigwa na kupigwa. Lakini mara nyingine tulivyoumbwa na Mungu tuko hivi, I'm sorry to use this word, kwamba kuna wengine wako kwenye marriage just because they are afraid kwamba nitaonekanaje nikienda kwetu nikasema nimeshindwa. Kwa mfano especially watu waliotoka kwenye positive marriage ambazo labda ziko zinaishi vizuri, ukaingia wewe kwenye ndoa ambayo ukakuta sio, Unaweza ukakuta unafanywa vibaya, unapigwa, unafanyishwa vitu ambavyo sivyo, hata ni kinyume cha maumbile, kinyume na Mungu anavyopenda, lakini ukaendelea kukaa kwa kuogopa watu. Sasa sisi tunatakiwa tuongozwe na Roho na tumuogope Mungu, okay? Kwa hiyo kuna vitu kama, niambie, kama ni mtu alikuwa anapigwa kama huyo dada, labda suppose akatoka akiwa mdogo. Akitoka, kuna mstari ambao mimi nimeuona hapa ambao ndio maana nasema tukiwa na Mungu, Mungu atatufunulia vitu vyote. Kwa sababu Mungu kwanza nia yake ni kwamba sisi wote twende mbinguni. Na to tell you the truth, watu wao wanafikiria kwamba mtu ambaye hajaolewa au hajaoa hajakamilika. It's not true. Yeah? Mimi na believe kabisa kwamba mtu ambaye hajaolewa amekamilika in a very different special way ambayo Mungu amemwekea, ila tu yeye anaweza akawa haja nini? Haja realize kwamba nifanyeje. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine anaumia kwamba mimi sijaolewa, lakini kumbe labda Mungu alijua kwamba ungeolewa au yule ambaye ni ubavu wako, Mungu si anajua mwanzo mwisho, hapa hautafika mwanangu, kwa hiyo nakuacha uwe hivyo. Kwa hiyo wote tumekamilika. Lakini sasa inakuja hivi kama alivyoongea Victoria kwamba kuna wengine ambao hawawezi automatically kukaa peke yao kwa sababu tofauti tofauti. Biblia inasema hivi kwenye Wakorintho wa kwanza aliposoma Victoria sura ya 7 mstari mimi nasoma wa 9. Unasema lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Sasa nitajiuliza, ndio najibu hilo swali alilokuwa ameongea Rebecca pale, au kitu alichoongea Rebecca, kwamba mimi najiuliza, suppose sasa wewe umeachwa ukiwa mdogo, labda na miaka 20, 22, 30 hujafika, alafu bado kuna a very long way to go, mwili bado unakusumbua. Biblia inaruhusu kwamba ni bora uolewe kuliko kuwaka tamaa, kwa sababu Mungu anachojaribu kutuambia hapa ni kwamba yeye hataki hata mmoja apotee, kuliko mwili wako ndo kupeleke motoni, kwamba leo nazini na huyu najificha, kesho nazini na huyu najificha, nafanya. No, Mungu anachotaka ni bora uoe uende mbinguni. Hicho ndicho ninachoamini Mungu anatufundisha. Lakini mara nyingine ni sisi wenyewe fikra zetu zinakufanya kwamba umetoka kwenye kitu alafu unasema kama midomo, mimi sioi tena au siolewi tena au mimi sitaki hivi tena. Kwa hiyo mara nyingine is what we ourselves have built kwenye maisha yetu, lakini mapenzi ya Mungu au mpango wa Mungu tangu mwanzo ndio vile aliumba mke na mume. Kwa hiyo na kwa kumalizia, bado tunasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Ima, karibu endelee.
Asante. Na mimi siko mbali, nilikuwa nataka tu niongezee hapo mlivyosema, ila mimi nilikuwa tunaomba niongelee hapo sana Bwana Yesu alivyosema kwamba ile divorce iliruhusiwa wakati wa nani, Moses aliruhusu kwa sababu ya mioyo migumu, na kwa sababu tunajua mioyo migumu ni giza, ni dhambi. Nafikiri hii habari ya ndoa waga ni habari hot sana, na hatuwezi tukaongelea habari ya ndoa bila kusoma Waefeso 5 kwa sababu ni ndefu sana, labda kila mtu kwa neema Mungu atakuwa mjalia tu, labda leo au kesho, whenever tukaisome tu vizuri, kwa wale ambao tuko kwenye ndoa au wale ambao tunahitaji kuingia kwenye ndoa, lakini pia wale ambao tunataka kuwa mfano au kwa watoto wetu, ndugu zetu and so forth, ili tunaotaka kwamba watoto wetu waje kuwa na ndoa kama vile yani zilizo za kimungu kama Mungu alivyoanzisha. Tunajua kwamba ndoa ni mpango wa Mungu, ila tu nilikuwa niomba nisome pale kwenye Waefeso 5 mstari wa, ni ndefu, nilikuwa nataka kujaribu kuinani thamani sana. Anyway, basically yani kwenye hiyo Waefeso kitu kipoint kubwa mimi nilioipata ni kwamba katika ndoa watu, yani mume na mke wanatakiwa wajinyenyekeze to each other. Yeah? Nafikiri hapo ndo tatizo lilipokuwa kubwa hapo, kama nani amnyenyekee mwenzake. Kwa hiyo ndo tunakuta kule pale ndo mioyo migumu inapoanzia inapelekea divorce. Lakini tukifuata misingi ya Biblia inavyotaka sisi tuishi katika ndoa, hivi vitu vyote vitakuwa vinaepuka tukiishi katika maelekezo na maagizo ya Mungu. Huko mwisho chini ukienda, hiyo point nyingine nilikuwa nataka kuiongelea katika Waefeso 5:25. Hiyo naongelea nani, mume ampende mke kama kanisa, lakini kuna sehemu hapo chini mstari wa 28 amesema kwamba hivyo hivyo wanaume wapendeni wake, wanaume wawapende wake zao kama miili yao. Anayependa mke anajipenda mwenyewe. Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mwenyewe, bali huulisha na kuutunza vizuri kama Kristo alivyolitunza kanisa lake. Sisi tu viungo wa mwili wake. Anyway, nafikiri hapo nitatoka nje ya point. Lakini nilikuwa tunaangalia pale pale kwamba vile Mungu aliumba mume na mke kwa sababu alikuwa anajua misingi ya ndoa imebezi kwenye upendo, na tunajua kabisa kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili, na pia huwezi mtu ukapenda watu wawili kwa wakati mmoja. Ni either utampenda huyu utamchukia huyu, au utamhudumia au utamwacha mwingine. Kwa hiyo nafikiri ni Sister Rebecca pia alisema kwamba katika kila sheria ya Mungu kunakuwa na kusudi lake. Kwa hiyo I believe hata vile Mungu alivyomuumba mume na mke alikuwa na kusudi, kwa sababu alikuwa anajua kwamba ndoa, mume na mke wanatakiwa wakae hivi, wanyenyekeane, mume ampende mke kama mwili wake na mke naye amtii mume wake. Kwa hiyo unakuta hivi vitu vyote, hii misingi yote ikiwa kitu kikikosekana hapo katikati, na tumeambiwa kabisa kwamba hii divorce yote chanzo chake ni dhambi, ambayo ndio hiyo mioyo migumu, that's where things becoming to happen. Kwa hiyo mimi point inayojifunza hapa, kuna umuhimu wa watu kuoana, sitaki hata kusema dini moja, ndio tunaambiwa kwamba what is the word, Mungu wangu, equal yoke, yeah? Umuhimu wa watu wote kuwa wanamjua Mungu pamoja, kwamba mume anajua misingi ya dini, mke anajua misingi ya dini, ili kurahisisha haya maagizo ya Yesu kwenda kama vile ilivyotakiwa. Kwa hiyo ukikuta kwamba mke anafanya hiki, mume anafanya hiki, ndo matokeo yake watu wanapingana. Ni rahisi sana kama mnapokuwa mmetofautiana, alafu wote mnaenda mnapiga magoti, wote mnamuogopa Mungu, wote mnatubu na kusameheana na kujua kwamba Mungu kwamba akisha establish ile ndoa yenu kwamba hakuna kitu kinachotakiwa kija kuitenganisha. Lakini kama unakuwa tuko nje ya hapo, au kama hatuko equal yoke, ndo inakuwa rahisi kwamba mmoja wetu kufollow kwenye dhambi na kusababisha divorce. Kwa hiyo tu nilikuwa tu labda naomba kwamba kwa sisi tuliokuwa kwenye ndoa na wanaume ambao hatuko equal yoke, tuendelee kuomba Mungu, kwa sababu tunajua kwamba katika ndoa, katika kanisa kuna Roho Mtakatifu aingilie kati, aweze kufanya restoration pale panapohitajika, na kwa wale ambao wako equal yoke, Mungu aendelee kuwapa neema zaidi ya kuweza kumrepresent kwa utukufu wake na kuwa mfano kwa wengine.
Amen.
Na kwa wale ambao bado hawajaingia, waendelee kuangalia mifano ya ndoa ambazo zinafuata mwongozo wa Mungu, ili na wao wasiweze kupotea, ili waweze kwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu kuhusiana na habari ya ndoa. Naomba niishie hapo. Amen.
Amina. Ubarikiwe sana. Umeconclude vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo tu, kama ambao mlikuwa mmeingia kwenye ndoa mkakuta mko tofauti na watu, Ni kuwaombea. Kikubwa ni kwamba ninachoamini mimi, unakuwa umepata extra job, kwamba kuliko kusema kwamba sasa huyu kwa vile yeye hamjui Mungu, yeye anafanya hivi, ina maana umepata kazi, ile ni kazi yako. Muombee mpaka kieleweke, kwa sababu wote tuko hapa na tunajifunza na tunaamini kwamba there is nothing that is impossible with God. Na ninajua kabisa kwamba wapo wengine kati yetu hapa wakisema watoe testimonies zao, tutakuwa inspired kwamba walianza vibaya, walifika sehemu ikawa mbaya, lakini leo hii when you speak to them or when you look at them, ni inakuwa ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kwa Mungu everything is possible. Kikubwa tu cha kumalizia ni kuwaombea spouses wetu wamjue Mungu. Hicho ndio number one. Na wale ambao tuko single, ya labda tuutiishe mwili, tumuombe Mungu atusaidie hapo. Akija mwalimu nafikiri ataelezea vizuri kwenye matoashi au kwenye ambao hawana watu ambao hawataki, lakini matoashi ni wasiotaka kuwa na mtu. Lakini kwa sisi tunaotaka kuwa na watu bado ni kumwomba Mungu kwamba alete the right person, na the right person kama alivyosema Ima, anayemjua Mungu. Mtu atakayemjua Mungu hawezi kukukosea mtu mwingine. That's it. Karibu mwalimu, naona hakuna mkono mwingine. Karibu Darazia, uendelee.
Wow, amen, amen. Yani kwa kumalizia hivyo ningesema tu tusome the last verse alafu tuondoke. That was really nice. Mbarikiwe sana. Okay, na mimi tu nina just kuongezea, imeshasemwa ni kwamba walijaribu tu kumtega Yesu na kujaribu kuleta conflict. Yani kuweza kumconflict, yani kumtega ili waone kwamba akisema vingine ili waseme kwamba amekosea. Kwa mfano kama kuna hiyo sheria ya Musa ambayo ndio Mosaic Law ambayo katika kutoa hiyo talaka ni kwamba walikuwa wanasema kwamba ni lazima huyo mwanamke asiwe clean. Na katika hiyo kuwa uncleanness ya wife, mwanamke ambayo sio clean, ilikuwa na tafsiri mbili tofauti. Kwa sababu kama ukiona mke wako sio clean ndio unaweza kufanya nini? Ukampa hiyo divorce. Kwa hivyo hapa kulikuwa na tafsiri mbili. Hao mascribes na Mapharisees walikuwa kuna two schools of thoughts. Ni kama wengine wanasema uoe, wengine wanasema usioe. Kwa hivyo sasa hawa katika hii sheria ya kudefine hiyo uncleanness walikuwa wanasema kwamba kuna hiyo liberal ile ya kawaida na nyingine moral. Kwa hivyo kuna huyu rabi ambaye anaitwa Hillel ambaye alikuwa anasema kwamba alivyokuwa ana define ni kwamba unaweza ukamwacha mke wako akifanya kile kitu ambacho wewe hukipendi ama mume ambacho hukiridhii. Kwa mfano mume wako anaweza kaamua tu kukuacha kwamba kwa sababu umepika chakula ambavyo hataki yeye, ama pengine umechemsha yai, pengine mwenyewe anapenda chakula chake kisiweke mafuta mengi, wewe ukaweka mafuta mengi. Ama pengine anataka uchemshe yai lake mpaka liive kabisa, lakini wewe umechemsha yai lake halijaiva. Kwa hivyo hiyo kwamba wanaona ni sababu. Alafu na kingine, unaposema moral uncleanness, sababu nyingine ya kutoa hiyo talaka ilikuwa ni kwamba mwanamke ulimuoa, ulitegemea kwamba mke wako ni bikira, hakuwa bikira. Ama katika changamoto, katika akavunja hizo sheria za ndoa ambazo zimepangiliwa na wao wenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni sababu ambayo walikuwa wanajaribu kutoa. Kwa hivyo hii yani haikuwa na clear definition, kila mtu alikuwa ana define anavyotaka. Na nimefurahi pale ambapo mmesema kwamba kutokana na mioyo yenu migumu, kwa sababu unaona kama ukiangalia vitu kama hivi sio sababu ya kumfanya kuweza kumwacha mtu, kwa sababu kama wao wanataka mwanamke awe bikira, je, huyo mwanamume mwenyewe ni bikira? Na kama kupika, yeye mwenyewe pengine mwanamume akipewa jiko apike, angeweza kupika hivyo. Kwa hivyo ni small small things. Kwa hivyo Musa aliona kwamba kutokana na the way walivyokuwa na mioyo yao migumu, akaona for the peace na safety ya huyu mwanamke ni vizuri afanye nini? Atoe tu hiyo talaka, yani awape tu hiyo talaka na mioyo yao migumu. Alafu pia unaona kwamba akawajibu, je, hukusoma? Okay. Hii mmeelezewa kusoma kwamba hapo mwanzo Mungu aliwaumba mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake alimuumba, na pia aliwaumba mwanamume na mwanamke. That means kwamba you are all the same. Kwa hivyo don't, yani ni small small things zisikufanye kwamba ukateka advantage ya mwenzako. Alafu kingine pia ni kwamba element kubwa hapo, kuna kitu ambacho ningependa kuongelea katika huu mstari ambao unasema kwamba huu hapa mstari Mathayo, no, Kutoka 2:18 ambayo inasema, kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Kwa hivyo yani, kwa mfano kama ukiangalia katika swala zima la Kihibru, Yani kwamba watu wengi, hata sisi tunapo define msaidizi, yani msaidizi tuna tafsiri yani mtu wa kukusaidia katika vitu. Yani tafsiri yake haiji vizuri kabisa ya helper. Lakini wao wenyewe yani definition yake kwa Kihibru kidefine vizuri eze inamaanisha kwamba yani huyu helper uliyepewa mwanamke ni indispensable companion, yani ni mtu ambaye you cannot do without. Kwamba huyu mwanamke anapaswa kwamba kumsaidia kwamba kusupply what the man ana lack in the design of creation, na logically it would follow that the man would supply the same. Kwa hivyo unapo mwanamke kwa mwanamme, yani ameumbwa kuweza kucomplement, kukupa vile vitu ambavyo wewe huwezi kuwa navyo. Kwa hivyo hapo ndio kwenye ile swala la msaidizi. Yani msaidizi ni msaada ambao unahitaji, ambao yani huwezi kuishi bila huo msaada. Alafu na the second part ambayo inasema kwamba kumfaa. Kumfaa ni maana yake wanatumia hili jina corresponds ama kenegro. Hili pia ni jina la Kihibru. Na hii maana yake inamaanisha kwamba according to the opposite of him. Kwamba huwezi kupewa mtu unayefanana naye, lakini utapewa mtu ambaye ni opposite yako ili kuweza kukusaidia, kuweza kumatch yale madhaifu yako yote. Kwa hivyo hapo inasema kwamba ni suitable for matching, corresponding, reflects to him and complements him. Together wana correspond. Na inamaanisha kwamba katika hii relationship Mungu alivyowaumba hakuna mmoja ambaye ana mamlaka kuliko mwenzake, lakini wote wako the same. Kwa hivyo ukiunganisha hili neno la msaidizi na msaidizi wa kumfaa, inamaanisha kwamba ni sense of mutuality, kwamba yani mko the same, mko na the same power, mnasaidiana pamoja, yani mna complement each other. Kwa hivyo Eve alikuwa designed for relationship na Adam, afanye kazi na yeye, awe msaidizi wake, na pia kuweza kumsaidia kurule na kutawala, kwa sababu Mungu alivyowaumba aliwaambia kwamba mmiliki na mzae, mjazane na kumiliki. Kwa hivyo yani hao wote walikuwa ni equal partners. Kwa hivyo jinsi ambavyo Mungu aliwaumba ni kwamba waweze kusaidiana, wapendane, waweze kukamilisha ile kazi ambayo Mungu aliwapatia. Kwa hivyo kwamba Mungu alivyowaumba, amewaumba in his image, the image of God. Kwa hivyo mwanamke yuko kwenye the image of God pamoja na mwanamume. Kwa hivyo unaposema kwamba mimi nampiga mke wangu, mimi namtesa mume wangu, ama mimi namtesa mke, it doesn't make sense. Kwa hivyo yani ni mwili mmoja. Kwa hivyo huwezi kuchukua kisu ukakata one part of yourself. Na kingine kwamba ni kwamba mwanamume na mwanamke yani wanaonesha the one image of God, kwamba na reflection of God. Kwa hivyo hapo inamaanisha kwamba sio wawili tena, ni mtu mmoja. Kwa hivyo you've already said this. Kwa hivyo kimsingi kikubwa hapa ni kwamba swala hili zima la talaka ni kwamba kuna different school of thoughts ambazo zina attribute, lakini nyinyi wenyewe mmesema, lakini kikubwa ni kwamba hapa walivyokuwa wanajaribu kumtega Yesu na kumcontradict, lakini yeye Yesu akarudi mwanzo akasema in the beginning, kwa sababu in the beginning Mungu ndio aliyeumba creation, na alivyoumba creation male and female aliwaumba the same, akawapa both responsibilities. Na kwa hivyo hapa inamaanisha kwamba katika master plan ya Mungu ni kwamba anarudi kuwakumbusha kwamba Mungu alitaka umoja, aliwaumba kwa mfano wake, alitaka wawe pamoja, waishi pamoja, wasaidiane, wazae, watawale. Kwa hivyo sasa kama ukiwatenganisha, hii kusudi, the whole purpose ya Mungu, it will not happen. Kwa hivyo that is another problem. Lakini kutokana na ugumu wa mioyo yao ndio maana Mungu akafanya nini? Akaweza kufanya nini? Kuwafanya Musa akaamua kusema kwamba that can be done, kwa sababu for the sake na the sanity ya mwanamke na mwanamume. Alafu kingine ni kwamba talaka inasaidia kuvunja kanuni na misingi ya neno la Mungu na sheria ya maneno. Okay, talaka inachangia na kuvunja kanuni za msingi za neno na sheria ya neno la Mungu na hivyo na dhambi, kwamba inamaanisha kwamba matatizo ya ndoa yanapaswa kusuluhishwa. Okay, yani dhambi ndio inayochangia kuvunja ndoa, kwa sababu kama kweli tunampenda Mungu, tuna matunda ya Roho, na kwamba unaelewa kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake, alitupenda, akatubariki, akatupa all those opportunities. Ni kwamba yani Mungu anataka, if we lived like that, we would not even have haya matatizo yote haya.
Kwamba huwezi kumfanyia mwenzako vibaya, huwezi kumfanyia hiana mke wa ujana wako. Kwa hivyo pia na katika hizi scripture zote tumesema ni kwamba matatizo ya ndoa yanapaswa kusuluhishwa kwa sheria ya neno la Mungu na pia kwa kuomba rehema, kwa sababu dhambi ndio inachangia kuvunjika kwa ndoa. Kwa hivyo it is only God ambaye anaweza kuamua kuhusu hili swala la talaka, na ndio mwenye mamlaka, sababu Mungu anasema alichokiunganisha Mungu binadamu asifanye nini? Asitenganishe. Kwa hivyo tuna sheria na nini tumeweka na misingi, but because the foundation was God, you cannot use elimu ya dunia kuweza kusuluhisha hichi kitu. Lakini pia kuna hiyo sehemu moja mmeshasema kwamba adultery peke yake ndio inaruhusu kufanya nini, kuachana. Lakini katika yote you need to consult God katika kila jambo, usifanye tu kwa akili zako mwenyewe. Na kingine pia mmeshasema hiyo mwanamke mtu mmoja, na pia mfano pia tuone kama jinsi ambavyo kwenye hii Waefeso 5:25 kwa kuwa anasoma dada Ima 25 mpaka 27, husbands love your wives just as Christ also loved the church and gave himself up for her, so that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of the water with the word, that we might present to himself the church in all her glory, having no spot or wrinkle or any such thing. Kwa hivyo yani Mungu anatuendoza, anatukumbusha tu kwamba tupendane, tusaidiane, yani tuwalinde, yani kama sisi, yani sisi ni Yesu ndio mume wetu na sisi ndio the bride. Kwa hivyo ukiangalia hata hiyo relationship ya Mungu na binadamu, yani the way Mungu anavyotupenda na anavyotufanyia. So that is how Mungu anavyotaka ndoa iwe like that. Alafu na kingine mmeshasema kikubwa ni mmeshasema kuombea, kumkaribisha, na kingine pia tufundishe watoto wetu pia, kwa sababu pia watoto wetu wanajifunza, wanasema kwamba kuoa unaoa mtu kutokana na baba yako ama mama yako alivyo. Mume unayeolewa naye unatafuta zile karakta za baba yako, na kama ni mke unatafuta karakta hizo. Kwa hivyo tuwasaidie watoto wetu, huwezi kuwafundisha everything, na hata ukiwafundisha when people are in love, tulikuwa tuna kwenye discussion, you might not even listen for anything, lakini kikubwa ni kwamba wapeni tu misingi, let them know, teach them how good marriages should be, ili hata na wao waende wakatreat their husbands and their wives like that. Alafu kingine, Mungu anapenda umoja. It was for unity. God loves unity. Kwa hivyo ndio maana tunasema ndoa it's for a husband and a wife. It cannot be otherwise. Hizi zingine zote ni vitu feki. Kwa hivyo pia kuhusu kuachana, Rebecca ameshasema, amesema vizuri sana. Kwa hivyo ni kama hata sisi kama kanisa na sisi kama jinsi tunavyomjua Mungu tunaitwa kuacha vitu vyote. Kwa hivyo na sisi kuacha vitu vyote kumfuata Mungu. Kwa hivyo pia katika ndoa tuache vitu vyote, tuache ubinafsi, uselfishness, tuwe na moyo wa kuelewa wengine, kwa sababu pia uelewe kwamba huyu mtu unakutana naye, wanasema akiwa na meno 32 hawezi kuwa perfection. Wewe pengine umeelewa katika familia ya matajiri, mwenzako ametoka kwenye familia maskini, mwenzako yani shida, yani vitu unavyoviona vya kawaida ni tofauti. Kwa hivyo tujifunze pia kuvumiliana na kuelewana, na pia tumuombe Mungu aweze kutusaidia. Na kikubwa pia mmeongelea kuhusu mateso hapo, na kwa kweli mimi ndio Biblia imesema kwamba sababu peke yake ya kuachana ni uzinzi. Ni kweli ndio hiyo, kwa sababu na hata Musa pia aliwaambia waachane, aliwapa hiyo divorce kwa sababu kuna mahali palifika akaona kwamba watu wanateseka. Kwa sababu pengine kama ukiwaza mwenzako amekufanyia amezini kwamba you cannot live with him, perfect, you cannot live with him. Ijapokuwa tunaambiwa tumefundishwa kuhusu kusamehe, you can samehe ama not samehe. Wengine you can't, you can samehe but every time you look at them it's different, lakini it is only God who can help you. Lakini mi pia nasema hivi, kama alivyosema Joyce, unaishi katika ndoa ambayo it is hurting you, ni vizuri umuombe Mungu, yes, lakini pia yani muombe Mungu, naomba tumia na akili. Lakini mimi nasema if you can separate yourself from that marriage that is not good, toka hapo kwenye that toxic thing. It will, yani Mungu anakupenda when you are alive, not when you are dead. Mimi I would say that kama ni toxic marriage, pray everything, but if it is not good for you and your children. Kuna wengine wameachika not because of uzinzi, lakini kuna vitu vingine you cannot live with them. Tuombe Mungu akusaidie, but if kuna vitu vingine ambavyo unaona kabisa kama Joyce alivyosema, yani get out of it, sit on the side, seek God when uko hapo kando.
And then umsikilize Mungu atakavyokuambia. God loves you when you are alive. Na Mungu hapendi kuteswa. Yaani mateso yapo yatakuja. Lakini please, na pia tutumie pia na akili za kuzaliwa. Ndio Mungu kwanza, Mungu first, but also kuna vitu vingine Mungu pia ametupeleka shule na ametupa na opportunity za kujifunza. Let's learn from that. Abusive relationships, God doesn't want an abusive relationship. If it is hurting you, it is hurting your family, get out, stay on the side, pray and listen to God. Akikwambia come back, go back and do it. Lakini if says hivyo, that is my personal advice. Na hapo hata yani natoa my personal disclaimer. Okay, haya, twende. Alafu kingine kuhusu eunuchs. Hii ni very simple. Mmeshasema kuna wa aina tatu ambao hao wengine ambao wamezaliwa na kuna wengine ambao wamefanywa na watu wengi. Hao walikuwa wanakuwa castrated, wanahasiwa kwa sababu wengi walikuwa wanafanya kazi kwenye majumba ya kifalme huko. Kwa hivyo na walikuwa wanasimamia vitu kibao wanawake wale wa side, mpango wa kando wa wafalme na nini, so walikuwa wanahasiwa ili wasiweze kufanya nao sex and whatever. Na kingine pia ni kwa ajili ya ufalme. Kwa mfano kama Paulo aliamua tu kujitenga. Kwa hivyo hata sisi pia kuna wengine they are born like that, you can live without being married. Kuna wengine watu wanakufanya hivyo, na kuna wengine kwa ajili ya ufalme. Kwa hivyo all this ni kumwomba Mungu the way God speaks to you. Kwa mfano kwenye Biblia kuna mifano ambayo tunapewa watu ambao walikuwa eunuchs. Kwa mfano kuna huyu Nehemia pia alikuwepo. Paulo ni by choice aliamua mwenyewe kuwa eunuch. Na Abimelech ambaye ni Mkushi ambaye alimsaidia Nabii Jeremia. Kwa hivyo wapo watu ambao they are called into this, others are not called. Lakini kama wewe you feel you cannot stand it, get married, usitende dhambi. Alafu pia kuna kitu ambacho kinaitwa celibacy, ambacho pia kile celibacy, kuna hii ambao wengine wanaamua kuwa tu celibate, kama kwa mfano toashi, Wakatoliki wale kuna mapriest wanakuaga kuna ile vow of celibacy. Kwa hivyo if God, Yesu hakuamuru celibacy, it's nowhere that talks about that. Lakini mtu mwenyewe ukiamua, kwa sababu unaona kwamba Yesu alibariki ndoa hapa, kwa hivyo Jesus believes in marriage, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alifanya the first union na pia the wedding of Cana. So that is that. Kwa hivyo naomba tusome the last part, Joyce. Tutamalizia on time, msiwe na wasiwasi.
Okay. We have 2 minutes. Nafikiri tu niseme mapema kwamba kwa vile tuna ushuhuda mbele, kama Eunice yupo na atakuwa ready kuongea, tukimaliza tu immediately ataongea kuhusu msamaha. Mstari wa 14 unasema hivi, ni 14 na 15.
Ndio.
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao.
Hiyo nadhani unatakiwa uanze wa 13, samahani.
Wa 13. Okay. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Oh, let me read again. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Yeah, mstari wa 15. Amen. Karibuni mnaochangia. Karibu Rebecca.
Yeah. Hapo kitu kimoja ambacho tunaweza tukakiona tena, nakumbuka toka tulivyoanzaga, was it chapter nyuma huko, wakati Yesu anafanya ile nani ya mifano ya mikate, ilikuwa tena Yesu anajaribu kuionyesha mioyo ya wanafunzi jinsi ambavyo bado iko migumu. Na kama alivyosema Sister Razia, sasa hivi Yesu karibu mwisho wake unafika, lakini ameshawafundisha wanafunzi zaidi. Sasa hivi tunaenda ni mwaka wa 3 sasa, lakini bado inaonekana mioyo yao bado haijabadilika sana.
Na hatuwezi kuwalaumu sana kwa sababu kwa wakati kama huo walikuwa bado hawajampokea Roho Mtakatifu. Lakini sasa hapo unaona tena wanaona watoto wanakasirika, wanaona watoto ni bugdha, wanaona nini. Lakini tukijiangalia, je, sisi ni mara ngapi ambapo tunaona watoto ni bugdha kwetu, especially makanisani? Nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu Esther aliwahi kuzungumza, Esther Nyamizi aliwahi kuzungumza kwenye maombi, wakati tunafanya maombi ya watoto aliwahi kutufundisha hicho kitu. Akasema ni mara ngapi labda hata makanisani mtu unaweza ukasema unaenda kanisani umemwacha mtoto kwa sababu unajua ukienda naye kanisani atakusumbua. Au ukiwa kanisani wengine, nakumbuka hata sisi tulikuwa mkiwa kanisani mnavyoendaenda vile mama mama mama, mwisho anakuambia mchukua hii hela nenda kanunua ice cream. Unajua unaenda huko kwenye ice cream, unaenda unacheza huko mpaka time ya kutoka. Kwa hiyo unakuta yale mafundisho hujayapata. Haya, sio hayo, huku kwetu Ulaya hamna ma ice cream, lakini unakuta makanisani mara nyingi we don't give watoto chance ya kuhubiri, chance ya kufundisha, kutumia gift zao. So where do we think their gift will grow? Kwa sababu any gift ina grow kwa kuipractice. Kwa kama hatuwapi platform ya kuongea nao. Haya, kingine sisi especially Wakristo, naongea ya mwisho, Wakristo mara nyingi nilikuwa namwangalia, kuna rafiki yangu mmoja Muislamu Tanzania, saa 11 asubuhi mahali anakuja kufundisha mtoto wake, anamfundisha mpaka kwenye saa 12 ndio watoto wanajitayarisha wanaenda shule. Kwa hao watoto tu assume kwamba hawa watoto wameshajazwa their nini mafundisho ya kwao. Kwa hiyo tunajua neno lolote lina nguvu, yani kuna spirit fulani wameichukua. Anaenda shule, anaenda kukutana na mtoto wangu mimi ambaye alipoamka nilimuogesha tu pa pa pa, nikamweka kwenye chombo cha usafiri wa gari aende. Sasa ni nani hapo anamshinda mwenzake? Tukumbuke duniani wanakwambia kwenye dunia, kwenye ulimwengu huu wa mwili, mtu mwenye maarifa ya kiroho ndio anayemshinda, anamtawala asiye na maarifa ya kiroho. Kwa hiyo ni nani hapo anayetawaliwa? Anayetawaliwa ni yule ambaye ameenda, hata kama ni kiroho cha upande gani, haijalishi mtu ameenda upande gani wa kiroho, as long as amejazwa mafunuo, ana mafunuo zaidi kuliko yule mtoto ambaye anaenda shule hata dakika 5 za kuomba hapakutumika hata dakika 5 za kumwombea huyo mtoto aende shule. Mungu awabariki, lakini cha muhimu ni kwamba tuwanani watoto wetu, tuwabariki watoto wetu kila tunapoweza. Mungu awabariki sana.
Amina. Karibu Dakanana, then karibu then Victoria.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani point yangu kidogo imeongelewa na Rebecca, issue ya umuhimu wa kubariki watoto. Nadhani hii topic ni kubwa, tumekuwa tukiangalia pia katika mpango mtoto anazaliwa apewe ile baraka inayotakiwa. Tunaona hata Bwana Yesu anatufundisha hapa misingi, kwa sababu ukiangalia hata tradition zetu za Kiafrika unakuta watoto wamewekewa matambiko au some sort of covenants. Kwa hiyo kubariki watoto ni key, lakini nilikuwa point nyingine ambayo nilikuwa nataka kuiongea ni point ya baptism. Baptism versus kuwekea mkono watoto. Unaona hapa tunafundishwa kwamba watoto wanawekewa mkono, wanabarikiwa rather than kuwa baptized. Ndio nilikuwa nataka kuongea, ni topic kubwa, sitaki kuiongelea sana, lakini kuna utofauti. Kwa nini Bwana Yesu hapa anawabariki awabatizi, anawabariki? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufikiria hiyo, yani it's just something to think about. Asante.
Amen. Karibu da Victoria.
Asante sana Dakanana. Nilitaka kuongelea hicho kitu lakini naona Dakanana amekiongelea. Ila kitu kingine kidogo ambacho ningeongezea, mstari wa 14 ambapo anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Yes, ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Nafikiri katika chapter ya nyuma CEO Sister Pam alitufundisha kuhusu characteristics za watoto. Na hapa tunaona Yesu anasisitiza hicho kitu kwamba ufalme wa mbinguni ni kwa wale, yani ni kwa watu ambao watajifanya kama watoto, watakuwa kama mfano wa watoto, wataurithi ufalme wa mbinguni. Na kitu kingine ambacho nilitaka kusema ni kuna kitu kilinishangaza sana. Niliwahi kwenda kwenye nyumba ya mtu mmoja, kuna watumishi wawili tulienda kuwatembelea, mimi na mume wangu, tulikuwa na mtoto wetu mdogo. Kipindi hicho mwanangu alikuwa na miaka 5 na wenyewe mtoto wao mwisho alikuwa na age hiyo hiyo, nafikiri alikuwa na miaka 6. Au watoto wawili hawajawahi kuonana. Tulikuwa tunaenda kule for the first time. Lakini as soon as tumeingia, yule mtoto alimuuliza, wewe jina lako nani? Huyu akamwambia Joel. Come Joel, come, let me show you my dad's room. This is my dad's room. This is my sister's room. This, ngoja nichukue hivi nikupe, ngoja. Mpaka nikashangaa. Unajua ile purity ya watoto.
Yani ile niliangalia nikagundua ni kitu gani hapa Yesu anaongelea kuhusu purity, kwamba ufalme wa mbinguni ni wa watu ambao watajifanya kama watoto.
Amen.
Amina.
Amen. Asante sana Victoria. Karibu Darazia, uendelee.
Wow, asante. Nimeipenda hiyo ya purity ya watoto. Watoto wako very innocent. Okay, just a minute. Haya, na mimi point zangu just kuongezea tu mo ndani. Kubuild on alichosema Victoria ni kwamba tuwe na hiyo childlike behavior, ndio alichokuwa anamaanisha, kwa sababu childlike behavior na character ndio Mungu anayotaka tuwe hivyo, kwa sababu unapokuwa na moyo kama huo ni kwamba uko open katika moyo yani uko open kumsikiliza Mungu. Watoto wako so innocent, yani uko so open, hauko judgmental, kwa sababu watoto kuna ule mfano, yani mtoto unaweza ukamrusha, yani nyumbani kwetu tunasema unamrusha, unamtuma lete kitu fulani, lete kitu fulani, anapoleta unamwambia asante, anafurahi. Kwa hivyo yani anakimbia mbio kweli, analeta yani ile unapomu acknowledge anafurahi. Kwa hivyo yani hapa pia nimependa kwamba tuwe na hiyo childlike behavior na character kwa Mungu, tunapoenda kwa Mungu with that innocence, with that open mind, that openness to learn, to understand. Hatujui, tusifike mahali tukawa kwamba like we know. Kwa hivyo mimi hapa ninachoona kingine ni kwamba tuwe na hiyo mfano wa watoto, hiyo faith, tuwe na trust kwa Mungu 100%, tuwe na humility, tuwe na roho ya kufundishika na tusiwe na hila. Watoto hawanaga hila, kwa sababu hapo ndio alisema to such belong to the kingdom of God. Yani watu ambao wana hizo character kama za watoto hizo na that mentality ndio tuna belong kwa Mungu. Alafu na kingine pia nimeshasema hiyo innocence nimesema. Alafu na kingine Yesu anashughulikia uelewa na entitlement mentality ya wafuasi wake. It has already been said kwamba sisi kama wazazi we think we know. Kama wazazi ndio tumepewa custodianship ya watoto wetu, but most of the time we think we know and make decisions for our children. Ndio tunapaswa kuwa groom in the ways they should go, lakini sisi kama wazazi to realize kwamba foundation ya watoto kumjua Mungu ni very important. Hiyo element ya madrasa nimeipenda. Mimi wifi yangu mtoto wake kila Jumamosi kuanzia asubuhi anaenda mpaka jioni, yani weekend zote anaenda madrasa, kwa sababu siku zingine zote anaenda shule. Wenzetu wako very serious, lakini sisi watoto hata kuwapeleka Sunday school hatuna muda, yani kuwapeleka pipi huko kuwapa sawa. Nafikiri pia tutengeneze utaratibu wa kuweza kucontain watoto wetu, tutengeneze mahali ambapo hizi Sunday school zipo siku hizi ni nzuri, tuwapeleke watoto wetu, tuhakikishe kwamba they get everything they can, kwa sababu hicho tu ndio kitakachoweza kuwasaidia kuwajenga watoto wetu na kuwa protect. Alafu pia kingine ambacho ninachokiona ni kwamba sisi tunawekeza sana kama wazazi kwenye vitu so many important things, lakini kwenye watoto wetu hatuna. Utakuta kwamba kuliko kulea watoto wetu we invest kwenye kufanya mabiashara, ku make a lot of money kwa ajili ya kupeleka watoto wetu shule nzuri, but we don't have time with our children. We don't pray with our children, we don't have a relationship with our children. Watoto wetu wanalelewa na mahouse girl, watoto wetu wanalelewa na ma PlayStation, na we give them all those gadgets za kuwasaidia. That is not the way it should be. We need to wapa nafasi kwa Mungu. Kwa hivyo yani tuwa introduce kwa Mungu na tuwe na time na wao. Alafu na kingine pia tusiwe selfish, kwa sababu hapa niliona kama kuna element of selfishness kwamba hii injili ni ya watu, ya injili yani ni ya watu wazima, wamuelewe Mungu, watubu dhambi. Hao watoto wadogo bado hao waache. Kwa hivyo tunataka tupate sisi, watoto wetu wasipate. Ndio maana tuna kanisani unaambia bwana, wewe chukua hii, nenda kanunue pipi huko, we upate injili, mtoto asipate. Lakini pia tu make sure watoto wetu wanasikia, kwa sababu tunavyowalea katika hiyo misingi tutawasaidia. Kwa mfano nakumbuka kuna rais mmoja wa Marekani, sikumbuki jina lake, lakini alilelewa katika misingi mizuri sana na mama yake. Mama yake akamfundisha hichi kitu, akamwambia, bwana, siku moja utakapokuwa katika nafasi, Mungu akikupa nafasi na una nafasi ya kuwasaidia wana wa Israeli, wasaidie. Na kuna kipindi kile wana wa Israeli walihitaji msaada katika, kuna vita fulani walikuwa wanapigana. Huyu jamaa alikuwa ni rais wa Marekani.
Kwa hivyo alikumbuka that word. Kwa hivyo whatever we instill katika watoto wetu inawasaidia, inawa impact, inawa protect. Kwa hivyo tuwajaze watoto wetu na maneno ya Mungu, yatawasaidia katika kukua, kwa sababu saa hizi the world is not friendly. Usipomfundisha mtoto wako atafundishwa na dunia. Alafu na kitu kingine ambacho nilikuwa na mdogo wangu tulikuwa tunaongea naye, akawa ananiambia kwamba huko kwenye hiyo nchi yao hiyo New Zealand, kwamba watoto kuanzia miaka, nafikiri miaka 12 wanapewa contraceptives. Kwa hivyo they don't need to come and tell you kwamba I need nini, hizi reproductive health rights na nini. They don't tell you. Atapewa, enda huko, atapewa ma contraceptives, atafanya chochote atakachofanya. Lakini ukijengea mtoto wako misingi, teach them, train them, utakuta kwamba hata mtu akija kuwekeza kitu kibaya kwa mtoto wako atakuwa already protected. Kwa hivyo kingine, just a minute. Yeah, nilitaka kuna hizi scriptures ambazo niliziona, ambazo nikaziona kwamba ni vizuri kuwakabidhi watoto kwa Mungu wakiwa wadogo, waanze na Bwana, kwa sababu kama hii Proverbs 20, 22 verse 6 nasema, "Train a child in the way they should go, and when he is old he will not depart from it." Tuwafeed, hata tukiwa overfeed itawasaidia. Alafu kuna kwa mfano kama hiyo hapo Isaiah, "All your children shall be taught by the Lord, and great shall be their peace, the peace of your children." Kwa hivyo kuna umuhimu sana, na wanasema kwamba yani watoto wetu tunapowafundisha hivi vitu kwamba wataviweka kwenye mioyo yao, hawatapotea, vitawaguide. Na ndio kwa mfano kama hiyo Ephesians anasema, "Do not provoke your child to anger, bring them up in the disciple and instruction of the Lord." Alafu just a few verses hizi ambazo nilizipenda, na kwa mfano kama hii hapa Deuteronomy 4:9 nasema, "Only give heed to yourself and keep your soul diligently, so that you do not forget the things which your eyes have seen, and they do not depart from your heart all the days of your lives, but make them known to your sons and to your children." Kwa sababu nakumbuka pia Paul alivyokuwa anaongea kuhusu Timothy kwamba ile mama yake bibi yake alitransfer that knowledge kwa mama yake na pia akampatia Timothy, which is very important. Kwa hivyo tuwapeleke watoto kwa Mungu wajifunze, na katika kujifunza pia itasaidia. Na mimi pia sikutaka kuongelea kuhusu these are just more verses, umuhimu kwamba when you teach hichi kitu it will be carried down to generations. Kwa hivyo nakuta kwamba nilisema kwamba this chapter talks more about the character na the behavior of Christians. Kwa hivyo pia tunaona hapa kwamba we should impact hii katika maisha ya watoto wetu, kwa sababu when we teach them they will not forget, itawasaidia katika maisha yao na kuwabariki pia. Mimi sikutaka kugusa hilo kwamba kuna watu wanabatiza watoto wao wakiwa wadogo, lakini watoto wanapaswa kubatizwa when they know the Lord, kwa sababu unavyowabatiza they don't even know these things. Kwa hivyo inabidi usubiri awe mkubwa, ajifunze katika misingi ya Bwana, aweze kuelewa, afanye maamuzi yake yeye mwenyewe, ndio umbatize, kwa sababu unambatiza kwa kukiri, atakiri na ataokoka na atabatizwa. So I didn't want to touch that kwa sababu that is not what we are talking about. Kwa hivyo na hizi ni some of the references ambazo nilitumia katika kufanya hii Bible study yangu. So ninawa acknowledge wote hawa. Kwa hivyo ninawashukuru, nimemaliza. Kwa hivyo ninapomaliza ningependa tu tutaendelea next week. Kwa hivyo hapa tumeona pale mwanzoni kwamba hata kama ukiwa busy kiasi gani, Yesu alikuwa very weighed katika moyo wake, alikuwa anaenda kufa. He was thinking about so many other things, but he had time for God. Kwa hivyo na sisi let's have time, think about other things of God.
Amen.
Let's do good, kwamba despite of whatever we are passing through. Kuhusu ndoa na talaka tumeona kwamba Mungu hapendi, na kwamba kuanzia msingi wote from the beginning amerudi mwanzo katika kuweka two more reference na msisitizo kwamba Mungu anataka unity. Mungu aliwaumba mwanamke na mwanamume wote ni equal partners, wasaidiane, wakompletiane, na kwamba dhambi ndio imesababisha all this selfishness, kwa sababu kama unampenda mwenzako ni mwili mmoja, you cannot hurt them, you cannot harm them. Kwa hivyo we should love each other, tujaribu kuwaelewa, we should pray for our marriages. Wale ambao hawajaingia, ombeni Mungu awasaidie, msije mkafanya maamuzi mabaya. Na wale ambao mpo, endeleeni kumwomba Mungu awasaidie. Na kama it is not working for you, omba Mungu, be smart, Don't get killed in that abusive relationship. Toka, kaa on the side, pray to God, protect yourself. Na mwishoni, watoto wetu jamani, ndio the most important things. Kwamba ndio najua tunaolewa, lakini tuna Mungu and then we have our partners, lakini watoto wetu, that is your legacy. What legacy utakayoacha kwa mtoto wako? So invest kwenye maisha ya kiroho ya mtoto wako. It is very important. Pray for them, have a relationship with them. They don't need things. They need you. Make time for them, pray with them, be there with them. Jamani, mbarikiwe sana, asanteni. Kwako moderator.
Amina, amina. Asante. Kama nilivyosema, naomba tusikimbie. Dada Eunice, I hope yupo. Ngoja tunifunge kipindi hiki tumalizie, alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu umetuhudumia, umekuwa pamoja nasi. Mungu wa mbinguni tunasema asante. Tunaomba yote ambayo tumejifunza na yote tuliyosikia yaendelee kubaki katika mioyo yetu na yakapate kutusaidia, na zaidi ya yote Mungu tunaomba Roho wako akapate kuwa pamoja nasi, atufundishe na aweze kutuwezesha kwenye yote ambayo yanaonekana kuwa magumu, whether ni katika maisha yetu, katika ndoa zetu, kwa watoto wetu, katika maisha ya kawaida. Mungu tunaomba utusaidie. Tunasema asante kwa kuwa umesikia na tunaamini umetenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.